Yes, hii hapa tena ikiwa ndani mikono salama zaidi ya mgonjwa Soni. Kumbuka tuko na chuma ambayo inakwenda kwa jina la Jack Poti au unaweza ukaita King of Gambe. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Sisi ndio tunazidi kuletea mchezo mtamu hapa. Sasa tunahitaji kujua hatima ya mshikaji baada ya kujikuta anaingia katika tamaa kwenda kushiriki mashindano ya kamari, ili hali kwa sasa ameshapoteza nafasi ya kuwa na mke wake. Nafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hii episodi ya tatu kitengo ndo inatokea pale na baba la baba ndo naichapa kama kawa kama kawaizo. Hebu tuguse zaidi katika episodi ya tatu tu kichwa mabomba zaidi hapa yetu sote. Badman. Okay, basi tuanzie hapa ambako mkali alipata ofa ya kwenda kwenye jumba la kamari, ikiwa inasadikika kwamba kuna kigogo mmoja ameweza kuingia katika mchezo wa kamari. Lakini sasa ni the king, mfalme mwenyewe sasa anahitaji kucheza mchezo wa akili zaidi ili aweze kupata nafasi ya kuweza kumchukua mama la mama, mama kutobuku sana. Aisha jua nyendo za mtu huyo, sasa anaingia katika jumba la kamari ikiwa kama mtu ambaye anatoka kwenye King Dynasty, yani katika ufalme wa China huko ndiko anakojitambulisha kwamba anatokea. Lakini sisi tunamjua kama The King. Anasema ni mfanyabiashara ambaye kwa sasa amekuja kwa ajili ya kuburudika tu. Yeye sio mzoefu sana wa michezo, ila kama mwamba atajali wanaweza wakacheza kamari. Basi Bai Kigomwa alifurahi sana, akaona hii ni nafasi yake ya ushindi. Huyu mzee ni mchafu katika michezo ya bahati nasibu, michezo ya kamari. Alianza kumchezesha mzee, mwambie kila raundi alikuwa anashinda yeye, kila raundi ambayo inazidi kwenda mwanaume alikuwa anazidi kushindwa tu. Lakini sasa mfalme kuna mission maalum ambayo aliambiwa lazima akisha anapokuwa anakutana na Backman, akisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumkamata udhaifu wake, lakini pia njia ya pombe inaweza ikamsaidia kumlegeza mtu huyu akatoka katika tension ya mahesabu makubwa zaidi. Basi hivyo mfalme anaanza kutengeneza nafasi tu ya hakikisha anaweza kumpunguza makali mtaalamu. Hii alikuwa ni maelezo tu ambayo alikuwa ni kama mwongozo namna ya kuweza kumkabiliana na mwamba yupo Bai Kimani, wanamuita King of Gambe. Basi kwa wakati huo mfalme alihitaji apate kinywaji kidogo, ili sasa mtaalamu kwa wakati huo alikuwa anapata kinywaji, lakini pia alikuwa anauliza maswali mengi sana, yani juu ya michezo mbalimbali kama mfalme anaifahamu. Anasema ina maana wewe hujui michezo yoyote, sasa unaingiaje kwenye kamari ukiwa hujui? Anasema mimi kamari kwangu ni kama sehemu ya kujifurahisha tu, kwa hiyo kama unaweza ukahitaji tumalize kwa wakati huo, inaweza ikawa ni sahihi tu. Lakini sasa alianza kutengeneza tamaa ya mtu huyu, kumuonesha gramu za fedha ambazo kweli ziliweza kuchanganya nafasi na akili ya mtu huyu, yani Bike Man. Alianza kuingia taratibu katika mtego wa mtaalamu Zeging. Basi asema haina shida, utafanya kadri utakavyo. Basi wakaanza kucheza kamari. Lakini kwa wakati huo walikuwa wanacheza kamari ya gharama zaidi, kwani mzee mzima aliweza kuweka vitu vyenye gharama kubwa sana. Basi ziweza kuletwa pombe pale ili waendelee kushamba koo huku mchezo ukiwa unaendelea. Lakini mtaalamu Bike Man alikuwa ni kwamba hajashtukia anacheza mchezo wa hatari zaidi na mtu ambaye tayari amekuja kwa ajili ya kumwangamiza. Basi pia alileta kamari ya pombe kwamba kati ya chupa hizo mbili ni ipi ambayo itakuwa na pombe. Mwanaume aliweza kupatia sai zaidi na akaweza kushinda kwa wakati mwingine, kufanikiwa tu kummaliza mtaalamu. Lakini mtaalamu yuko kwenye mission moja maalum sana. Lakini upande wa pili mama na mama naye anaingizwa katika ile jumba, lakini kuwa anakutana na mtaalamu Chiniwa. Basi kadri muda unavyozidi kwenda, Bai Kimani anajikuta amekuwa ni mtu ambaye anafurahia sana mchezo ambavyo anaendelea. Hai sasa mfalme alimwomba kitu kimoja tu, akasema basi wacheze kwa mara ya mwisho juu ya senti ambayo inaweza ikawa na bahati kwa upande wa pili. Hapa ilikuwa ni kamari ya kichwa mwenge. Mwanaume akumbuka sana ashaye kutumia sarafu kama hii. Anasema ni mara 9 zaidi ya mara 10 ilikuwa inaangukia upande ambao ulikuwa ni wa nyuma, yani upande wa mwenge. Kwa hiyo sarafu hii kuangukia upande wa kichwa ni ngumu sana.
Basi mfalme aliweka kiasi sana kikubwa cha fedha, akasema basi kama utakuwa sahihi kwa hicho ambacho unakiona kwa wakati huu utaweza kushinda kiasi kikubwa sana. Ilikuwa ni nyangi zaidi ya 1100 kwa kipindi hicho ambazo mtaalamu ataweza kushinda ndipo atachagua upande ambao utakuwa sahihi. Basi mfalme amwambia mimi nachagua upande wa kichwa, lakini mtaalamu alichagua upande wa mwenge, yaani nyuma ya shilingi. Ikazungushwa namna hiyo, mwambia kizibo kikaangukia upande wa kichwa. The King alifurahi sana, akasema hatimaye nimeanza kupata furaha mwishoni kabisa mwa mchezo. Lakini pia kuna kumbukumbu ya kitu ambacho aliambiwa. Aliambiwa hizi ni sarafu za kijeshi ambazo hata ungezungusha zaidi ya mara 1000 itaangukia upande wa kichwa tu. Na sasa mtaalamu anatumia experience. Hii sarafu ilikuwa imetengenezwa kitaalamu zaidi kwa ajili ya kumwingiza maboya huyu mnyabumbu Bikeman. Basi The King kwa wakati mwingine anachagua upande wa kichwa, na hapa tena akamsambaza kwa mara ya pili mtaalamu. Mtaalamu akaona inakuwaje napoteza sasa. Wakati huu tayari ameshaanza kuchanganyikiwa kwa sababu anapoteza tu, kila anapojaribu bahati inakuwa sio yake. Akasema hebu tubadilishe senti na wasiwasi na yeye. Basi mfalme akasema kwa wakati huu chaguo litakuwa upande wako kwanza. Lakini pia mwanamama ambaye anamiliki hili dango la kasino aliweza kumpa onyo sana. Akasema endapo utapoteza kila kitu itakuja kuleta hasara zaidi. Lakini mshikaji hahitaji kuchagua upande wa nyuma. Akasema mbele, lakini baadaye akapata wenge zaidi baada ya kufikiria juu ya kutumia senti nyingine miongoni mwa zile ambazo zilikuwa pale mezani. Akasema basi tumie hii. Aweze King akamwambia basi nitafanya kadri uwezavyo, lakini upande wa kichwa ni upande ambao umekuwa na bahati sana. Wakati huu sijui kama utakuwa na bahati. Basi kauzezi mchanganya mzee baba akachagua upande wa nyuma tena, kizibo kikazungushwa, alafu mzigo ukaenda upande wa kichwa tena. Akaliwa anasema tafadhali, mchezo mmoja zaidi, niko tayari kuweka mkono wangu. Anaambia sasa hicho sio kitu chenye thamani. Lakini baadaye alipozungumzia masuala ya pete, hii ndio ilikuwa target ya mfalme. Akasema hivi ni vitu vya chini sana, haviwezi kunipeleka popote. Itakuwaje kama ukiweza kumweka mmiliki wa hizi pete ukambetia, naweza nikarejea kucheza na wewe. Basi mtamu baada ya kutafakari sana, mwamba akiwa anaondoka The King akasema ndafanya hivyo, namweka mke wangu leani, na kama utashinda basi utamchukua. Lakini upande wa pili mwanamama anashuhudia kwa umakini zaidi kwamba mzee mzima anamweka bondi kwamba endapo mfalme ataweza kushinda, yeye ataweza kuachana naye mwanamke huyo. Hakujua kama mama la mama yuko katika ile eneo, lakini sasa ilikuwa ni kizaazaa zaidi. Basi kwa wakati mtaalamu mfalme ambaye kwa sasa anajifanya mfanyabiashara anaambia basi kwa kamari ya mwisho naomba nichague mimi nicheze kwa namna gani, kwa sababu umesema tayari uko kwa ajili ya kumwachia Buksan. Basi ngoja mimi nitaweka nyangi zaidi ya 500 kama endapo utashinda, lakini mimi ndo nitachagua mchezo wa kucheza kwa wakati huo. Aambie na shida, chagua ziwezavyo. Aliomba chupa moja ya pombe kutoka kwa mhudumu mmoja sana, alafu vikawekwa vikombe 10 vikiwa vimezunguka hiyo chupa ya pombe. Anasema unafikiria hii pombe itajaa katika vikombe vingapi? Hiyo ndo kamari ya leo. Sasa mtaalamu akapiga sana hesabu, akasema hivi ni 6. Lakini sasa nakumbuka kipindi ambapo anapata mvinyo waliweza kumiminiana vikombe sana. Akagundua tu akili ambayo ipo katika kichwa chake, akaambia ni 7. Akaambia vikombe 7. Lakini the King the Merchant mwenyewe akaambia hapa kuna vikombe 6 tu baba na baba, hivyo 7 vya kwako. Hebu tupime uzito, hebu tupime mzani. Basi unaambia kaanza kumiminwa taratibu, unaambia vikombe vinazidi kwenda tu. Hai sasa ilivyofika katika kikombe cha 6, kile cha 7 mzigo ukawa peru. Mshikaji kashaliwa mke sasa, sababu vikombe ni 6 na alisema 7. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata ya mzigo bomba sana wa paa? Unakuta kwa jina Jackpot. Hebu tuungane katika episodi safi inayofuata ili kupata burudani zaidi. Ila kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa poa zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya babao. Kama kawa kamdawa kama kawaida, sio kitaalamu zaidi. Here we go. Wasema King of Gambe, unaweza ukaita Man Baeki, vyovyote tu ambavyo unaifeel itakuwa bora zaidi, lakini pia unaweza ukaita Jackpot. Ni Kizaazaa zaidi hapa. Asante sana kwa timu yako. Kamsamida.